Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo, tafiti zinaonyesha kuwa taifa la Marekani, raia wengi wa Marekani 70% wanamkubali Putin kuliko Biden.
Ndio.
Sasa imekuwaje? Kwani Putin ni rais wa Marekani?
Hapana, sio rais wa Marekani.
Sasa iweje tena wa Marekani 70% wanamkubali Putin kuliko rais wao?
Mwakilembe, ni kama vile unavyokumbuka Wakenya wengi sana walimpenda sana Magufuli kuliko rais wao Uhuru Kenyatta. Wakenya wengi walimpenda sana Magufuli kuliko rais wao Uhuru Kenyatta.
Na ukitoka Kenya nenda Kongo.
Na ukitoka Kenya na ukitaka wakuone wewe ni mpumbavu, eti mzungumzie vibaya Magufuli. Mwakilembe, unajua Waganda na Wakongo, wa Malawi, wa Zambia wanawashangaa sana wanasiasa wa Tanzania wanaomzungumzia vibaya Magufuli, wanashangaa sana.
Ndio.
Sasa kama Wamarekani wengi wanamkubali Putin, alafu wao kiongozi wao
Na nilipokuambia Kongo, kwa sababu Magufuli alipofariki, kuna klipu kabisa watu wa Kongomani walikuwa wanalia, wanasema Mungu, kwa nini umemwacha Felix Tshisekedi alafu umemchukua Magufuli? Si bora ungemchukua huyu? Hao ni Wakongomani.
Wakongo wanasema bora angekufa Felix.
Bora angekufa Tshisekedi kuliko Magufuli. Na ukumbuke Magufuli alikuwa sio rais wao, ni rais wa Tanzania.
Si wanaona rais, unaona mtu mwenyewe hana maana mipango. Ukiwa rais afu una mipango utachukiwa tu. Unapokuwa kiongozi uwe na mipango, mipango adimu, mipango adhimu, mipango kabambe, mipango ya muda mfupi yenye matokeo chanya.
Ndio.
Sasa unakuwa kiongozi una mipango, umekaa tu miaka 10 nchi ni ile ile, miaka 10 M23 hao hapa. Lazima viongozi wawe na mipango, ndio mipango. Afu Mwakilembe, wewe ni kiongozi, umeingia madarakani, sisi ipo nzuri tu imepangwa pale, kipi kinakuzuia usifanye maajabu? Thomas Noeli Sankara miaka 4 alibadilisha nchi yake, sawa? Miaka 4 Thomas Isidore Noeli Sankara, miaka 4. Patrice Emery Lumumba hakukaa hata mwaka mmoja madarakani, anakumbukwa mpaka leo, anakumbukwa hata mwaka mmoja, hata mwaka hakukaa, anakumbukwa mpaka
Leo na huyu alikuwa ni waziri mkuu, sio hata rais.
leo. Sio na rais, waziri mkuu tu, umeona, anakumbukwa mpaka leo. Haya, wako viongozi wengi tu Afrika wa mifano. Yupo mmoja anaitwa Sylvanus Olympio Togo, hata mwaka mmoja hajakaa, anakumbukwa mpaka leo Togo hiyo, Sylvanus Olympio, sawa. Yuko mmoja David Dacko Afrika ya Kati, hakudumu sana madarakani mpaka wanakumbukwa, sawa. Na wengine ambao walikaa muda mrefu zaidi mpaka kesho. Historia Mwakilembe idanganyi, watu wanaona, usidanganye watu, wanaona.
Ndio.
Ndio kama anaona anakuja anakwambia bodaboda ni laana. Sasa laana, unakuta Mwakilembe mtu kama huyu ametumwa na Marekani kwa sababu barabara za India na China. Mwakilembe, mambo ni mengi, mambo ni mengi Afrika. Yaani sasa hivi kuna vita Afrika. Marekani anatumia wanasiasa kuandaa propaganda kumdisi Mrusi na China. Kuna vita na Marekani nakwambia hivi, punde si punde utawasikia tu wanasiasa wanamdisi Mrusi, utawasikia tu hawa hao unaowasikia leo wakina Lema wakina nani, utawasikia tu unaweza kumdisi Urusi punde si punde.
Kwa utawasikia wewe sasa, wasikie mara ngapi? Kwani umesahau nani? Umesahau Zitto Kabwe. Zitto Kabwe si alienda Ukraine?
Mimi Hiyo ya kwenda tunafahamu walienda. Hoja yangu ni kwamba Marekani ameandaa vibaraka. Ameandaa wanasiasa Afrika nzima, sawa? Ameandaa wauni Afrika nzima washambulie, wamshambulie, wafanye mauaji viongozi wote wale, mtu yoyote yule, makampuni yote yale ambayo yana uhusiano na Urusi Afrika nzima. Mwakilembe anavyokuambia kwamba boda boda ni laana, si ndio? Boda boda zinatoka wapi? Wajiulize, maana watu wanaona, watu hawaelewi. Anapokuambia boda boda ni laana, boda boda zinatoka wapi?
Zinatoka China na India.
Uhusiano wa China na India ukoje?
Ni mzuri sana.
Ni mzuri kwa kiasi fulani, si ndio? Wanaelewana, sawa? Uhusiano wa India, China dhidi ya Marekani?
Hapana.
Wa kusuasua ueleweki. Unavyosema boda ni laana, maana ni kwamba wanataka watu wasinunue pikipiki, si ndio? Wasinunue pikipiki, si ndio? Ili kuangamiza ama yani kudhoofisha, hawataweza. Siasa hizi za kijinga. Ni ujinga Mwakilembe. Kwa hiyo Wamarekani wengi sana, 72% Wamarekani hawataki kiongozi legelege. Wamechoka na mambo ya usoga usoga, ujinga ujinga, wamechoka. Wanataka kiongozi ambaye atawavusha, atawapeleka mbele zaidi. 72% ya Wamarekani wengi wanaamini ya kwamba Vladimir Putin ni mfalme wao. Wanampenda vibaya mno Vladimir Putin.
Kwa ndio maana wanamkubali, ndio maana wanamkubali kuliko rais wao.
Sasa wamesema kwamba rais wao hana akili. Wamesema rais wao ana ugonjwa wa akili, anatakiwa akapimwe. Wamesema lazima Biden aende akapimwe, aende kwenye mental clinic wakampime vizuri. Wamesema hana akili. Mke wake akasema hapana, mume wangu ana akili. Mke wake akasema hapana, mume wangu ana akili na hata pima. Hamna kumpima Biden, ana akili. Hatukatai Mwakilembe, ndio huenda ana akili, sawa, lakini akili zake utimamu ndo umepungua.
Ndio.
Pengine umri, pengine mambo ni mengi zaidi, amemzidi uwezo. Nashangaa eti naye anataka kugombania urais wa 2000 jamani. Urais wa nini tena kwa Biden?
Anataka aongoze mihula miwili.
Kwa Mwakilembe, wa Marekani soma wanamfahamu Putin, wanamuona, wanamfahamu, wanamsikia, wasikia mipango yake. Wewe nchi mpaka sasa hivi hayumbi kiuchumi. Hata kama rais mtu amewekewa vikwazo vyote dunia nzima, wakuu wamekaa wa nchi zaidi ya 50 kama watano, kila aina ya vikwazo, bado Urusi iko pale pale. Mgonjwa ananiambia Urusi anataka atawale dunia, lakini ni wazi kwamba hawezi tawala dunia bila Afrika. Vita hivi sasa hivi Urusi vimehamia Afrika. Ndio maana Marekani ametishia mtu yoyote atakayeshirikiana na Urusi imekula kwake. Mtu yoyote atakayeshirikiana na China imekula kwake.
Ndio.
Marekani sasa hivi anataka uungwaji mkono wa Umoja wa Kimataifa wamwekee vikwazo China. Wamwekee vikwazo China. Ni vita. Anasikia mtu oh, bwana ni laana, oh mikopo ni laana na nini. Ni sawa, tukatai. Kwani Mwakilembe hawezi kuishauri serikali ipange mfumo mzuri zaidi ili isiwe laana? Kwa Mwakilembe, kama wananchi wako wenyewe wanampenda Putin, sawa, unawezaje kukomana hiyo nchi? Unashindaje kuanza hivyo vita? Yaani wananchi wako wenyewe wao hawakutaki, wanaona bora Putin kuliko wewe, wananchi wako wenyewe. Unawezaje sasa kupata uungwaji mkono kutoka ndani?
Mwaka jana Republican waligoma. Walimgomea Republican na wakashinda, wakawa wengi bungeni, wakamgomea. Sasa hivi wananchi hawataki. Hawaoni umuhimu wa Marekani kusaidia Ukraine, hawaoni umuhimu. Hawakutaki, wanamtaka Putin. Wanapendezwa zaidi, wanafurahishwa na zaidi na Putin kuliko Biden. Katika mazingira hayo unawezaje sasa wewe kushinda vita dhidi ya Urusi kama ndani ya taifa lako uungwaji mkono ni mdogo? Unawezaje?
Ni ngumu.
Labda akatambike. Labda aende akatambike Mwakilembe. Akitambika labda angeweza kumsaidia. Sasa Wamarekani wengi na kama nakumbuka kwenye tovuti ya Wagner, Wamarekani zaidi ya milioni 10. Zaidi ya milioni 10 wa Marekani, zaidi ya milioni 10 wa Marekani. Sawa?
Waliomba kujiunga.
Waliomba kazi wajiunge na Wagner. Sasa unaona ni nini hapa? Mwanafunzi wangu mmoja aliniambia kwamba kwa jina la Rafael aliniambia kwamba rais wa Marekani sio rais wa kila kitu. Sio kila majimbo yanamsikiliza. Hafanyi kila kitu.
Ndio.
Kila jimbo na sheria zake. Wanaweza kumuunga mkono au wasimuunge mkono. Ndivyo jinsi ilivyo Marekani.
Ndio.
Sasa hivi umepeleka pesa za kutosha. Silaha za kutosha. Kwa mwaka mzima. Mwaka mzima umeisha. Mwaka kabisa miezi 12 imeisha. Umepeleka kila aina ya misaada. Bado unashinda vita. Utashinda mwaka wa pili.
Haiwezekani.
Utashinda mwaka wa pili.
Haiwezekani.
Ni ngumu Mwakilembe. Ni ngumu mno. Kwa hiyo sasa hivi inavyoonekana ni wazi kwamba na Urusi ajiandae. Wameshajiandaa sasa hivi. Wana ndege wanazo ndio. Wanajeshi mamluki wanao. Vifaru vinaingia ndio. Mifumo ya ulinzi inaingia ndio. Washajiandaa, wanajiandaa kufanya uvamizi mwingine mkubwa.
Warusi.
Oh, no.
Hawa wa magharibi
wanajiandaa kuvamia tena madege, manini, kila kitu. Wakiamini kwamba safari wanakwenda kukomboa majimbo yote. Safari yote. Kwa sababu kuelekea sasa yajayo hayafurahishi tena. Yajayo yatatushangaza. Kwa tunakusudia vurumai nyingine mwezi wa tatu, mwezi huu mwishoni na kuendelea. Mimi Mwakilembe nikushukuru bwana.
Na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Na asante sana, tuende kualika ndugu zetu. Tunakaribisha ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wapate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Tunakaribisha mno ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Na pia vile Mwakilembe tunawakumbusha wadau wetu wote wenye kuupenda Uafrika zaidi. Tunazungumzia wazalendo haswa ambao wametoka na uhuni wa magharibi kwa kipindi kirefu. Ambao wako tayari kuelimika angalau kidogo kwa faida ya kizazi chetu. Kwamba tunafungua ofisi ya wazalendo wa Afrika mwenye